Hadithi zingine hunifanya niwe macho siku kucha. Miongoni mwa hadithi zinazofanya niwe macho ni kuhusu hadithi hii ya mwanamke aliyezaa mbuzi.
Tunaangalia kabisa ni mbuzi ilikuwa na nani na kulere mbili.
Ndiyo, umesikia vizuri, ni kuhusu mwanamke aliyezaa mbuzi.
Abaseme ase nusu mutu nusu mbuzi, yote ni mbuzi.
Kiukweli mtoto huyu hakuwa hata na umbile moja la kibinadamu, kuanzia kichwani mpaka kwenye kidole cha mguu alikuwa mbuzi. Binafsi siamini katika uchawi, lakini inaonekana kama nitaamini kwa sababu ya jambo hili.
Kwa masemi ndio tulisikia kama kuna,
Tangu nizaliwe, hii ni mara ya kwanza kushuhudia kitu kama hiki. Sehemu moja itwayo Nzizi, niliwahi kusikia kuna mwanamke amejifungua nguruwe, lakini sina uhakika juu ya hilo.
sijue kama
Nimekuwa nikisafiri zaidi ya miaka 30 na nimekuwa nikijionea hadithi nyingi za kushangaza, lakini hii ya Alfonsini Mwanaburanda aliyezaa mbuzi wakati hajajamiana na mbuzi ilinishangaza zaidi.
Erinjiro kwidaho kwanza chalizini.
Mara tu baada nilipojifungua, nakumbuka kwamba mbuzi huyo alikuwa bado yuko hai. Alinitazama usoni na kujaribu kuinuka, lakini alishindwa kuinuka. Baada kama dakika 30 alikufa.
Wakaaji walifika zaidi ya 2000. Mimi peke
Watu zaidi ya 2000 wameshuhudia jambo hili kwa macho yao, na waandishi wa Afrimax walifika maeneo hayo kushuhudia kila kitu. Leo tumerudi tena Kongo. Kila unapoitembelea nchi hii kamwe hauwezi kuichoka kwa sababu ya hadithi za kusisimua. Sasa tunaelekea kijiji cha Kahoboka katika eneo la Katani kilichopo kusini mwa nchi. Tuko hapa kwa sababu ya hadithi ya Alfonsini mwenye umri wa miaka 28. Hatuogopi kuzungumzia hadithi hii kwa sababu ni moja ya hadithi ya kushangaza na ni zaidi ya hadithi ya kushangaza ambazo zimewahi kutokea tangu ulimwengu ulipoumbwa.
hakuna nani kikundi wala nani.
Kuzaa huku mbuzi ni muujiza mkubwa kwa sababu nimekuwa daktari kwa miaka mingi, lakini hatujawahi kuona kesi kama hii.
Izina lyani Nyefosina mwana Buranda.
Naitwa Alfonsini Mwanaburanda. Nilizaa watoto 6 kwa amani bila shida yoyote ile, ila katika ujauzito wangu wa 7 nilizaa mbuzi. Kutana na mwanamke aliyezaa mbuzi. Ni nini kilifanya mwanamke mwenye mume azae mbuzi? Je, aliwahi kutembea na mbuzi au alikuwa amerogwa? Siku chache zilizopita, kitu cha ajabu kilitokea katika kijiji cha Kahoboka ambapo mwanamke mmoja aitwaye Sifa mwenye umri wa miaka 28 alijifungua kiumbe cha ajabu. Tulifunga safari mpaka eneo hilo kujua ni nini kilitokea.
Amazibu nabonaga narengigibura abana ndaru okumurula buzira kadali.
Sifa anasema baada ya kupata mimba hakuwa na wasiwasi wowote. Aliichukulia kawaida kwa sababu ni mimba yake ya 7. Watoto wake wote aliojifungua kabla walikuwa wana afya njema. Alipofanyiwa ultrasound, madaktari waligundua kwamba walipaswa kumfanyia upasuaji wakati wa kujifungua kwa sababu waliona mtoto amekaa vibaya tumboni, na alikaa na mimba hiyo mpaka ikafika miezi 12. Siku ya Jumamosi usiku kuamkia Jumapili, ilikuwa ni Januari tarehe 26, 2020, mvua ya kushangaza ilinyesha na tumbo lake likaanza kuuma sana. Aliamka kitandani kisha akalala chini. Baada ya hapo akahisi uchungu. Alijifungua na alipoangalia aliona ni mbuzi.
Ninaitwa Munganga Charlie Luhombo Nyaulu.
Naitwa Dr. Shali Luombo Nyaulu. Ninafanya kazi hapa Umoja Medical Center.
Natumika Centre Medicale
Nakumbuka vizuri sana tarehe 20 Januari 2020 ilikuwa asubuhi na mapema. Mtu alikuja hapa mbio mbio na kupiga kelele kuhusu mama aliyejifungua mbuzi. Mimi kama daktari nilikimbia haraka kuelekea kwa mgonjwa, na ndiyo maana tunawahamasisha wakina mama kujifungulia hospitalini kwa usalama wao zaidi. Hivyo basi ninathibitisha kuwa habari hii ni kweli kwa sababu nilishuhudia hilo. Nilipofika nilikuta mtoto akiwa amelala pembeni mwa mama yake, huku uso wake upande mmoja ukiwa ni mweupe na upande mwingine ukiwa ni mweusi. Kwa kweli hakuonekana kama ni binadamu, alikuwa ni mbuzi kweli.
Tunaangalia kabisa ni mbuzi ilikuwa na nani na kulere mbili.
Couleur moya ya noir na ya
Mtoto wa kwanza wa Sifa alipoona kilichotokea, alimuuliza mama yake, "Ni nini hiki mama? Umezaa mbuzi?" Sifa alimtuma binti yake kuwaita majirani waone kilichomsibu. Kulikuwa tayari kumepambazuka. Watu wengi walikuwa wameamka na kila mtu wa eneo hili alishuhudia mtoto mchanga aliyekuwa mbuzi. Mbuzi huyo aliwekwa kwenye nguo ya mama yake akiwa bado anapumua. Akajaribu kuinuka ikashindikana. Baada ya dakika chache alifariki.
Basi nabera nabamere bani babere omo bali banyosa budufu.
Kwa hiyo tulikaa hapo pamoja na majirani hadi kulivyopambazuka vizuri. Kila mtu alikuwa akinitazama usoni na kuongea kuhusu hali ya ajabu iliyonitokea. Mume wangu aliposikia habari hizo, aliniacha na kunikimbia na kusema kuwa hawezi kuishi na mwanamke aliyejifungua kitu cha ajabu.
Mi peke nilikiona na nilikigusa, nikakutana ni kweli ni kitoto cha mbuzi.
Nilimuona mbuzi kwa macho yangu, nikamgusa kwa mikono yangu mwenyewe, nikampiga picha. Ilipofika asubuhi, picha zilikuwa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii na vituo vyote vya redio, na ilikuwa ni hadithi inayovuma. Huyu ndiye Mwakavu Mwamualunga Benita, mama mzazi wa Alfusini. Wakati hayo yote yalipotokea, alikuwa wa kwanza kufika na aliona kila kitu.
Wakamanyisa amazina gawe.
Ninankafu
Mwandi Mwamulunga.
Mwamulunga.
Ndio batizo.
Benita.
Anasema baada ya kugundua watu wote walikuwa wanamtelekeza binti yake, aliamua kumpeleka nyumbani kwake na mpaka leo bado anaishi pamoja.
Yeshina mvana yobuha bwenene. Na yobuha eryo mwana ambwira sezi kundi ko mama abire.
Mara tu niliposikia jambo hilo la kutisha, niliogopa sana. Mtoto wangu aliponiambia juu ya kile kilichotokea, moyo wangu ulishtuka. Nilipofika kwake, nilishtuka na kufadhaika kwa sababu sikuwahi kuona kitu kama kile tangu nizaliwe. Nilimuona mbuzi kwa macho yangu mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu aliogopa na wakaenda kumzika. Mimi kama mama niligundua kuwa kila mmoja ameamua kumwacha mtoto wangu na hakuna hata mmoja anayemsalimia. Hivyo nilimchukua hadi nyumbani kwangu na niliamua kwamba yeye na wajukuu zangu itabidi tufe njaa pamoja, lakini sitawaacha. Watoto wote sita waliobaki na mama yao wako hapa nyumbani kwangu. Basi tangu siku hiyo mume wake hakuwahi kuzungumza nami na sijamuona bado. Hii ni nyumba ya Mama Sifa. Katika nyumba hii ndogo ndipo anapoishi yeye na mama yake pamoja na watoto wake. Familia hii ni masikini sana na wanaishi kwa kulima mahindi pamoja na viazi vitamu. Hii ndiyo njia pekee inayowapatia chakula na sio mara zote. Kwa hiyo tulianza kufuatilia afya ya mama huyu ambaye alikuwa amejifungua mbuzi ili tuone kama yeye alikuwa na matatizo mengine yoyote. Hivyo basi tulimchunguza kwa undani zaidi kuona kama kuna tatizo jingine ambalo lingefanya ajifungue mbuzi.
Ule mama basi mumaintenir puisque kuna kwa kama
Shali Liwombo Nyaulu, daktari aliyehusika tangu kuanza kwa mkasa huu, anasema walianza kumfuatilia Sifa kwa sababu alipata mshituko kwa kile kilichomtokea. Tuligundua kuwa alikuwa anaugua na tulimpatia dawa.
tukamuessayer kumuprendre en charge psychologiquement puisque vraiment
Tulianza kumtuliza kisaikolojia kwa sababu tayari alikuwa amepatwa na kiwewe. Hivyo hakuelewa ni nini kilimtokea kwa kiasi ambacho hakuweza hata kuelezea hali yake wakati huo. Kila mtu alikuwa akimcheka na wakisema kuwa alikuwa na mapepo.
Nyinyi kama waganga unaona
Mkiwa kama madaktari, baada ya tukio hili mlichukua uamuzi gani?
Kila mtu aliiconclure mu sens ya kusema kama ni uchawi.
Wengi tulichukulia kuwa ni uchawi kwa sababu mtu hawezi kuzaa mbuzi wakati analala na binadamu wa kawaida. Tuhuma hii ya uchawi inathibitishwa na mama yake ambaye anasema kuwa hajawahi kuona mambo haya maisha yake yote hadi ilipotokea kwa binti yake.
Nabona nkabisomerine nabona nka tinka bamugereko tunka bakubamulogire nkaba nti mugereko. Nayobuha bwenene.
Ilikuwa ni jambo la ajabu kuona, na ndio sababu nilisema kwamba ni uchawi. Vinginevyo jambo kama hili haliwezi kutokea kwa kawaida.
Nyola nachikebwa kukulinga kundoga elinka ndogano eyo.
Sijilaumu kwa lolote kwa sababu nachukulia kama ni uchawi. Mara tu mume wangu aliponiacha, nilichanganyikiwa sana na kuanza kujiuliza kwa nini Mungu ameruhusu jambo hili kutokea kwangu, kwa maana kama si jambo hili kutokea bado ningekuwa naishi na mume wangu. Waliendelea kumlazimisha mume arudi nyumbani kwake. Baadaye alirudi akampatia tena mimba na kumwacha tena kwa sababu alihofia labda angejifungua kiumbe cha ajabu. Na mimba hiyo ndiyo aliyozaa mtoto wake wa mwisho aliye naye leo.
Kahungu. Wakati alirudia Kahungu.
Mama huyu amekuwa akiishi maisha magumu sana baada ya kuachwa na mume wake. Anaishi na mama yake na watoto wake 7. Ni yeye pekee ambaye anawasaidia na anafanya kila linalowezekana kuwapatia watoto hawa chakula. Si rahisi kwake kwani hana kazi nyingine ya ziada zaidi ya kilimo, na anasema kwamba wakati anapokosa riziki wanamuelewa na wanakuwa wavumilivu. Kwa hiyo anaomba msaada ili aweze kuwalea watoto wake. Ili kumsaidia Alphonsine, atachangiwa kupitia linki iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.